Siku mbili.
Ah, wewe umbo lako hilo lazima watu washawishike.
Kile kitongoji ni kigumu sana kuishi. Yaani ukiishi pale mwanamke ambaye hujawahi kutembea hata na mwanajeshi, anatakiwa unyanyue mkono juu. Wanajeshi Kawe wanajua kutushawishi haswa. Kwa nikatafuta zangu pale mgahawa, nikaanza kazi yangu ya kufanya kwa sababu mimi ndo ni mtu ambaye napenda kuchakarika. Nifanya kazi pale nakaribia kumaliza kama mwaka toka nipo kazini ndo nikampata huyu mkaka. Yaani muda wote sijawahi kuwa na mahusiano na mtu wa Kawe. Yeye ndo mwanaume wa kwanza kwa Kawe pale. Na kwa sababu na yeye pia alikuwa na nia kweli. Na alinifuata baada ya kupata historia yangu na kuniona, na sio yeye, alipambana sana na watu wengi sana. Na kwa sababu alijua vishawishi vya Kawe, akanichumbia pale, akaniweka ndani, barua ikatoka. Kwa hiyo nilikaa na yule mwanaume miaka 4 na sijawahi kuwa na simu.
Mm.
Nilikuwa situmii simu kwa sababu ana wivu. Na nilikuwa sitoki kwenda sokoni. Yaani unaona unaposhinda wewe, na mimi ndo nilikuwa hivyo. Kazini kwangu yupo. Unafunga unarudi nyumbani. Kwa sababu kazini kwangu na kwake ilikuwa karibu. Yaani mnaangaliana hivi. Kwa hiyo anaona kila asione mwanamume amekaa pale muda mrefu, atakuja naye atakaa. Ni mwanaume fulani alikuwa Mtanga. Ana asili kama Kishombe, alikuwa na wivu sana. Sokoni mnaenda wote, mnapika wote ndani, yani mnaamka, popote nilipo. Yeye kweli ndo alinipa jina Kawe. Kawe nimejulikana kwa sababu yake, kwa sababu yeye mwenyewe ni maarufu Kawe. Kajulikana, nimekaa naye miaka 4.
Ndio ukafanya biashara hii ya chakula.
Hiyo hiyo. Na kwa sababu alinikuta nayo, sio kwamba yeye alinifungulia. Kwa nilikaa naye miaka 4. Mwaka wa tano kasoro ndio tukatarajia kufunga ndoa, ila ndo katokea ugomvi. Na kitu ambacho nakijutia yule mwanaume, mimi ndo nilikurupuka kiukweli. Yaani maamuzi yangu aliniponza hasira. Ndani ya miaka 4 mimi hajawahi hata nitia kofi. Hata kunifinya. Imagine na huu mdomo. Ila mwanaume, yani katika wanaume mimi nasemaga ambao wapogo karne hii ni yule. Katika 100 yule, yani au 20 yule pale yupo. Mwanaume ambaye anapenda sana. Mimi sijai kupenda, sijai kuona mwanaume anapenda kiasi kile. Yaani anajali. Lakini sijui ni nini kilimkuta. Ni siku moja tu alinipiga tena nikiwa kwetu. Na ndio siku ambayo nilimwacha. Na mimi ndo nilimwacha. Sio kwamba yeye aliniacha, na kuachana hivi tu yeye tu sikutoa.
Alikupiga kisa nini?
Aliniuzi kwa sababu alisikiliza vitu vya kwangu.
Sasa ndio.
Hata toto waliojiweza, hata wasiojiweza, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie. Huyu asiojiweza ili ajiweze lazima ajitafute. Alafu mimi ninachoamini mwanamume waga akitaka kitu, hata kama ajiwezi vipi, atafanya vyovyote ili ajiweze. Na alafu nimekwambia mwanaume anaangalia na mwanamke unapenda nini. Mwanaume anacheza na akili ya mwanamke. Wewe kwa mwanaume mwenye akili kama anaweza kumsoma tu mwanamke kajua mwanamke ana tamaa. Kwa hiyo anapitia mule kwenye tamaa zako.
Kwa sound unapigwa sana pale.
Sasa usipigwe sasa kama unasema mimi mzuri, unaachaje kupiga sound? Hilo kuna muda sasa ukiwa unajielewa unajiuliza kabisa. Wewe mtu anakusifia mpaka moyo unaona kabisa hizi sifa zinapoenda huko nyingine sana za uongo. Lakini ili mradi tu akuaminishe, apate anachotaka, afu siku mbili anaondoka.
Wale ambao labda wanataka kukupa hela ili alale tu na wewe kwa sababu ameona umbo nini.
Mimi mara nyingi huwaga nawatoa wanaume. Alafu ukitaka tugombane, yani mimi unaona nacheka, ila mimi wanaume wengi wa Mbezi tuligombana kupitia hiko. Mimi sitaki kuamini kama mapenzi pesa. Alafu ukishanitanguliza pesa najua hapo kuna biashara. Sasa mimi biashara sifanyi. Kwa sababu utu wangu hauna thamani na pesa yote utakayonipa. Haya, wewe unaweza kunipa hela yoyote. Ila mimi nakuamini vipi na afya yako? Yaani hela yako ndogo inaweza karibu maisha yangu yote. Hiyo hela utakayonipa kwa muda ule nitaona nyingi. Ila unawezekana ukaniachia kitu ambacho kwenye maisha yangu yote kikaniumiza. Alafu mimi sipendagi kuwekaga mapenzi na pesa. Yaani sivichanganyii, japo wanawake wengi siku hizi au wasichana wengi ndio wanafanya hivyo. Mimi waga naamini pesa ni pesa na mapenzi ni mapenzi. Alafu mimi waga nafanya mapenzi kwenye hisia. Mimi hata kama sina hisia hata uje na magari ya marenji. Kama sina hisia nayo, haki ya Mungu utaondoka. Unajua kwa nini watu wananishangaa sana? Watu wanashangaa pale na yaani kila mtu akija kwambia mbona mzuri. Sawa, mimi ni mzuri, ila mimi ndo maisha yangu nimechagua. Yaani mimi ni mzuri ila sijataka kutumia uzuri wangu. Mimi naishi mule ambapo nimetoka na hivi. Nitatoka kwa nguvu zangu ila sio kwa nguvu ya mtu.
Kwa sababu mimi naamini kama ningekuwa na hizo tamaa za mavogi, sidhani mpaka leo ningekuwa.
Kwa shepu hiyo, kwa shepu
Yaani kwa hivi mawili, kama ningekuwa sina watoto 100 basi ningekuwa na mara. Yaani hata sidhani kama ningenijua nipata siku nyingine.
kwa shepu hiyo maradhi ilikuwa lazima.
Kwa hiyo ndo ambacho nakiamini kwamba hata leo hii nikisema kwamba mimi nikiamua hata leo nina uwezo kutoka na wenye magari, kila mtu nikamkubalia. Lakini pia kuna watu wanani expire kwa hivi. Mimi nina marafiki wengi, mimi nimepitia sehemu nyingi. Wapo rafiki zangu wote wamepita. Hakuna mimi njia ambazo rafiki zangu hawajawahi kunifundisha kupita. Lakini mimi nikiwaangalia wao na mimi najikuta kama mimi vile yani ndio special kuliko wao. Japo wao wamenizidi kwenye vitu vingi, ila kiukweli sijaona mafanikio yoyote. Unakuta mtu anaumwa, mwingine anaishia tu. Yaani hivyo, hakuna kama una akili. Hata mtu aje kupepa milioni 100 naishi. Utapata anaumwa atakupa madolari ila kama una ufahamu.
Sasa pale kuna basi wanakuja wanaume wengi sana,
Yaani ngoja nikwambie, hiyo ni akili ya mtu. Kwani kila mwanamume anayekuja kuna sheria kusema ni lazima umkubalie? Au kwamba ukimkatalia mwanaume ndio itakuwa vibaya? Wanakuja wengi, tena wengi ni wakubwa, wazuri, maarufu, lakini ni akili yangu. Yaani mimi mwenyewe nimejiwekea hivyo kwamba sio lazima mimi nikukubalie wewe. Mimi nina maamuzi. Sitaki, sitaki. Hauwezi kuja kunifunga kwa sababu nimekukataa. Na ili uamini kwamba wao uoga wanakuja kwa tamaa. Mtu ukimjibu hivyo hawezi kukurudia tena. Yaani ndio unajua kabisa huyu hakuja ile kusema kweli anakupenda. Ila alikuja tu amekuona na umbo anatamani tu akuvue, aone kwamba akikuvua nguo huko hivyo hivyo au umelitengeneza, alale tu na wewe ajue una ubaridi una umoto, yani amwage tu hapo amalize shughuli yake, mchezo umeisha.
na kuna watu wanaamini kwamba labda hiyo la kutengeneza hilo shepu.
Kwa sababu mwingine wewe unakuta mtu labda ana mke. Mwingine tu yani mradi kuone anajua kabisa kwamba hili kweli ni unajua mwingine anaweza akaona hivi kwenye gauni, kwenye nguo akazani ni masiara. Kwa hiyo uoga wanakuja, mimi naamini wanaume mnapimana kiukweli kabisa. Yaani wanaume wako hivyo wana ile kujaribu kwamba nenda kajaribu. Ila kwenye ile kujaribu akifanikiwa anakula. Sio kwamba eti akijaribu kwamba eti ukimbania au ukimkubalia atakataa. Ana anakuja kama vile anakupima kwamba ana huyu mwanamke ni mlaini mgumu. Ukiwa mlaini anaweza wakala hata marafiki wote. Na ukiangalia pia hakuna hata mmoja ambaye alikupenda, wote alikutamani. Kwa sababu wale pale mpaka wanajiza mpaka wamefika kuniona mimi wamepitia wangapi. Mimi naamini kuna walonizidi, kuna ambao wapo wanachipukia. Yaani kila siku sasa hivi wanawake wazuri wanaumbwa au wanajitengeneza. Maana sasa hizi kila mtu anatengenezwa. Sasa ujiulize, mtu mpaka anafika miaka 40 anakufuata wewe, hiyo miaka yake 40 yote alikuwa
Ila Aisha, hilo shepu ungelipea kwenye TV, kwenye kuigiza ungepata faida.
huko. Mimi ndio sipataki kabisa. Yaani nikiangalia skendo za wasanii na vituko vyao na maisha yao na kila kitu chao waga kinanivunjaga moyo.